Ajili ya kuondoa ganzi
Kondoni
kwenye miguu, kuondoa ganzi. Miguu imepata ganzi kwa sababu ya mgongo, kwa sababu ilianza mgongo na nikaja miguu huku nawaka moto ama ganzi, kwa nikaanza kushindwa kutembea au kusimama muda mrefu, hata iwe dakika 10. Kwa hata hapa nafanya mazoezi
havikuchomi.
naumia mno.
Kwa ni special dukani viko hivyo hivyo.
Niko kwa ajili ya kusaidia. Soma hapo, angalia na hapo,
7 huku.
angalia.
Vya kitaalamu.
Kwa hiyo inanisaidia. Niendelee kuwashukuru watu wote ambao mnazidi kutuombea. Siachi kushukuru na wala sikomi kushukuru kwa sababu ya maombi yenu ambayo mnaendelea nayo. Afya zetu tunazotembea nazo tunajua tu ni kwa maombi yenu na faraja yenu katika maneno yote mnayoyaongea. Nategemea rufaa ya mzee hiyo tarehe 12 Jumatatu, ili angalau niweze kufanikiwa kuokoa maisha yake, kwa sababu maisha yake hayako sawa, ni mgonjwa. Unajua inaniuma sana pale napoona nimepoteza mtoto alafu mume hali yake si nzuri, inaniumiza sana sana sana. Na kuna picha kadha wa kadha hapo ambazo naona kwambia analalamika mkono, analalamika kwa sababu ya maumivu aliyoyapata kwenye ajali kubwa sana ambayo watu wengi mnaongea tofauti, mnaongea vibaya, na Mungu awarehemu bure, kwa sababu watu ambao hatukwenda hospitali ni mimi na mzee tu, lakini wote wengine walienda hospitali. Sasa afya ya mzee ilikuwa changamoto sana kwenda hospitali kulingana na mazingira yetu yalivyokuwa, yalikuwa ni ya changamoto mno. Ni hivyo mtoto kafanya hivyo na mume yuko gereza. Sasa huko magereza nalala na weweseka usiku na mchana, sijajua nini kitanipata, nini kitaendelea. Namwomba Mungu afya yake izidi kuimarika sana, kwa sababu Mbarikiwa siku zote husimama na kutimiza agizo la Mungu, na yeye alirudi duniani kwa ajili ya mapatano ya yeye na Mungu. Kama vile mtu anaweza kawa na agano kati ya yeye na mganga wa kienyeji, vile vile Mungu anakuwa na agano na mtu. Hivyo yeye Mbarikiwa na agano, akisema aache imani, aache mtazamo alionao, yaani ni kumfanya afe. Yeremia anazungumza kwamba hata nikijizuia siwezi kujizuia, ni kama moto unaowaka kifuani, kwa sababu nimepewa agizo. Mtu akipewa agizo kunyamaza ni ngumu, hivyo kanyamaza hata kwa muda wote ambao hakuwepo. Na ni mtu wa Mungu ambaye anapenda sana kueleweka kwa watu. Ni lugha tu za watu ambazo zinaweza zikaleta mambo ya uchonganishi kwamba aliwatukana watu, aliwatukana. Sio aliwatukana, alikuwa anawaambia ukweli kwamba ikiwa utaishi maisha haya basi ni sawa na mnyama. Ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, wanadamu ni sawa na mnyama. Kwa hiyo ukitajwa kwa tabia ile, jichunguze, unafeli wapi? Nikiangalia haya mazagazaga nayoendelea nayo mimi kutibiwa nayo haya yote haya, bado nakuta naendelea sipati nafuu nikifikiria afya ya mzee wangu gerezani, kwa sababu nimeng'atwa na nyoka mkubwa sana chatu.
Mtoto wangu hayupo, nawaza mzee wangu, huyu mume wangu itakuwaje? Hivyo kwa yeyote utakayepata nafasi, Mungu akikujalia, basi tutaonana. Asante.